Asante.
Hey, ni wewe tena hapa nyumbani kwangu? Kuna kitu ulisahau labda?
Hapana, sikuja kwa nia mbaya shemeji yangu. Nimekuja kwa heri kabisa. Vipi, habari za hapa nyumbani?
Ongea kilichokuleta.
Ah, sasa shemeji yangu, mbona umepaniki hivi?
Ongea kilichokuleta. Alafu mbona yani huu mji huu ukiona yani unakuja mida ya usiku, unaona sijui rafiki yako hayupo ndo unaingia hapa. Kuna nini?
Ah, ndio maana nikazungumza shemu kwamba sina nia mbaya. Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Shemeji yangu, najua ile siku labda pengine nilikukwaza sana, sawa? Lakini kuna kitu hapa nimekuletea, yani in short nimekuletea zawadi.
Zawadi?
Kwa heri kabisa.
Zawadi tena? We kaka ukomi.
Shemu, nimekuletea zawadi kwa nia njema tu. Naomba unipokee zawadi yangu.
Zawadi huu. Zawadi wea.
Shemu. Ah, nzuri hii shemu. Yaani kwa huru kabisa.
Kwa nia njema shemu.
Kwa nia njema kabisa. Naomba upokee zawadi yako hii shemu.
Tuone.
Yaani zawadi nzuri shemeji yangu, zawadi nzuri. Itakufaa hiyo.
Oh, wow. Ni gauni eh? Ni dela.
Toka ya kisasa hiyo shemeji yangu. Yaani ukivaa hiyo sasa jinsi ulivyo mzuri hivyo, yaani shape inalipa. Da! Ah, shemeji yangu, yaani utapendeza sana.
Sasa shemu, si unanipenda?
Ndio. Tena sana tu.
Naomba ujaribu hii nguo.
Ah,
Tuone kama kweli unajua kuchagua.
sasa shemeji yangu.
Ikikupendeza wewe na imani itanipendeza pia.
Sawa, nisikilize sasa kwanza, sawa? Hiyo shemu nguo ni ya kike, sawa? Mimi nitavaaje nguo ya kike? Hiyo ni zawadi yako. Kuwa na amani kabisa shemeji yangu. Nimekuletea wewe.
Shem bwana, usijali. Jaribu bwana tuone.
Kwa shemu yani mpaka nivae tu.
Vaa tuone.
Haya, basi naomba uniahidi, sawa? Kwa hiyo nikishavaa, sawa? Unaahidi kwamba unaniahidi kwamba utaipokea?
Ah, hayo mambo mengine ni madogo madogo tu.
Kweli kabisa.
Usijali shem, wewe vaa.
Sio nivae hapa shemu maana tena wane unichenjie shemu. Mimi sina kufahamu wewe.
Ngoja ingekuaika.
Ah, hebu nishikizie kwanza. Yaani shemu, sawa? Yaani nimekununulia zawadi nzuri. Dela ya kisasa haya. Shemu ukivaa hii, sawa? Na jinsi ulivyo mrembo hivyo, yani shape inalipa sawa? Ah! Na watakukoma mtaani. Si unaona? Hebu naomba na hiyo nanili. Eh? Si unaona shemu? Ni nzuri eh?
Sana.
Sasa unafungaje? Hii hapa eh?
Oh, wow.
Unaona? Eh?
Hebu shusha kidogo. Wow. Unajua kuchagua kweli.
Iko njema? Sasa nikwambie shemu, sawa? Itakupendeza hii, sawa? Basi ngoja nivue sasa eti.
Ah, subiri kwanza. Mbona una haraka?
Ah, shemu jamani.
Sasa Shem, naomba utoke nyumbani kwangu.
Ehe. Umeniambia kwamba nivae, sawa? Alafu nishamaliza kuvaa ndio naipokea zawadi yangu, alafu nashangaa tena shemeji yangu amenibadilikia. Shemeji kweli.
Toka.
Shemeji yangu jamani.
Toka nyumbani kwangu.
Basi pokea basi zawadi yako sasa.
Huelewi? Ngoja nipige simu. Naona uelewi.
Ah, shemeji sasa amekuwa hayo tena.
Hello. Mume wangu, umefika wapi? Oh, shit.
Halo. Sala mdogo wangu. Marahaba. Upo nyumbani? Sawa. Sasa fanya hivi, nina shida na wewe leo. Nataka tuonane. Uje nyumbani kwangu.
Panda boda tu nitakuja nilipe. Njoo mpaka sehemu niliyokuelekeza juzi. Haya, nitakuja hapo nikuchukue. Haya. Sara, karibu.
Asante dadangu.
Karibu. Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Karibu sana, jisikia
Asante. Pazuri.
karibu sana. Karibu sana mdogo wangu.
Pazuri.
Karibu. Karibu keti. Karibu keti. Sara mdogo wangu, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyopaona hivi. Lengo kuu la kukuita hapa, nimekuita ili tufahamiane. Unifahamu, nikufahamu. Uliniambia kweli kwamba unatokea wapi?
Mimi hapa dadangu ni mzaliwa wa Tabora na nimekulia pale Tabora.
Na huku umefikaje?
Hapa mjini dadangu sio mgeni sana, maana nilishawahi kuishi hapa, nilikuwaga nimeolewa.
Ikawaje?
Sema kuna changamoto za maisha zilizotokea kwenye maisha yangu.
Nyo wadogo. Mbona umri mdogo sana hapo kwa shida nini?
Wazazi wangu ndo walinileta hapa, maana nilifanya wizi.
Umefanyaje?
Kuniiba huko TV huko nyumbani.
Uliwezaje kuchukua skrini? Ulikuwa mwenyewe au ulikuwa na wenzako?
Nilikuwa mwenyewe.
Oh.
We Max. Max.
Naam.
Na mgeni wako hapo, zungumza naye dakika 2 tu.
Max.
Habari yako?
Safi tu Max. Pole.
Asante.
Kwanza pole sana Max.
Asante. Lakini nilikuwa nakuomba jaribu kuongea na wazazi wako. Wajue ni jinsi gani watanitoa hapa ndani kwa sababu nahangaika sana, sijazoea kuwa hivi.
Nitajitahidi kuongea na familia yangu iweze kutoa haya mazingira.
Jitahidi sana na kutegemea.
Hamna shida Max.
Sawa, kawasalimie.
Pole.
Asante.
Brother, nani yako huyo?
Huyu ndo aliyefanya nipo hapa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine utajua baadaye.
Changamoto zipi hizo labda?
Changamoto zilizotokea, nilianza kumsaliti mume wangu. Mume wangu alivyojua ukweli akanifumania na mwanaume mwingine, ndo akachukua jukumu la kunifukuza pale kwake. Lakini nilijaribu kumwomba msamaha mume wangu, hakutaka kunielewa hata kidogo. Ndo nikatoka pale nikaelekea Tabora nyumbani. Nilivyofika nyumbani nikamkuta mama na kaka. Mama hakutaka hata kunielewa, akanifukuza pale nyumbani. Ndo nikarudi hapa mjini. Nikaona sina pa kuelekea tofauti na kutafuta kazi. Nikaanza kutafuta kazi, Mungu akanisaidia nikapata hapo mgahawani. Ndio sasa hivi nafanya kazi hapo uliponikuta siku ile. Ndio maisha yangu nilionayo dada yangu.
Sawa. Kwa hiyo hapo mgahawani wanakulipa shilingi ngapi?
Hapo kwa kweli dada yangu waga tunalipwa kwa siku 1000 ila kwa mwezi 30,000.
1000 tu. Mbona hela kidogo sana? Shilingi 1000 tu, mbona ni hela ndogo sana? Inatosha kweli matumizi yako kweli kama mwanamke? Mbona hela kidogo?
Kulingana dada na hali nilionayo, naridhika nayo tu hiyo pesa.
Unaonaje nikikuchukua ukaishi na mimi hapa nyumbani?
Ni jambo zuri dada, lakini kwa naomba unipe muda wa siku kama 3 hivi, nipokee mshahara wangu kwanza, nitakupa majibu.
Jitahidi basi eti, sababu natamani sana kuishi na wewe. Kwa kitendo chonifanyia kule ni wachache. Yaani natamani nikwambie tu Sara bila kuficha. Yaani moyoni mwangu wewe umetokea. Yaani umetokea kunifurahisha moyo wangu mpaka natamani hata ungekuwa mdogo wangu kabisa wa damu. Kwa hiyo natamani kuishi na wewe. Kwa hiyo nakuomba tu eti usinidanganye eti.
Nikutoe tu hofu dada yangu, nitalizingatia hilo, nitakuja nikishapokea mshahara wangu kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Basi sawa.
Sasa dada, mimi naomba niondoke, maana nina kazi za kufanya nyumbani.
Basi sawa.
Haya.
Mama, mbona leo una furaha sana?
Be mwanangu. Ndio, ninafurahi kwa sababu naona unaelekea kuniletea kajukuu mwanangu.
Mama,
Be mwanangu.
nitamani ukamwombe msamaha Max kwa baba ili aweze kumtoa kule magerezani.
Lilian mwanangu. Babako wakati anakupeleka shule amekupeleka kwa gharama kubwa. Amekusomesha mpaka umefika form 3. Leo unakuja kumdhalilisha babako. Umemdhalilisha babako. Sasa basi, wenzako shuleni wanatumia wino wa blue na mweusi, ila wewe ulipofika kule ukachagua wino mweupe. Pambana na hali yako. Tena naomba usinishirikishe kabisa kuhusu habari ya kuombea msamaha kwa babako.
Lakini mama, sijafanya kusudi.
Kwanza umeshanitibua.
Lakini
Wenye shida mbalimbali walipona, wagonjwa na vipofu waliona. Wenye shida mbalimbali walipona, wagonjwa na vipofu waliona. Ite, muite. Sara,
Abe dada.
nina stori nzuri, habari ya pesa.
Habari gani hiyo dadangu?
Unamjua rafiki yangu yule mdada yule Mama Lilian? Yule dada anatafuta binti wa kazi, lakini mimi nimekuchagua wewe.
Ni jambo zuri dadangu, ila sijajua umeongea naye kuhusu mshahara atakaokuwa ananilipa.
Nilisikia nasema hivi mshahara kama 100,000.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Cha kufanya hapo utanipeleka tu nikaonane naye ili tuongee vizuri.
Hamna shida. Master Key, Master Key, Master Key.
Baba,
Naam Lili.
mbona umetulia hapo?
Ah, mwanangu. Niko busy hapa napitia kazi niliyokuwa nafanya jana.
Sawa.
Karibu ukae.
Baba, samahani lakini
Bila samahani.
kuna jambo langu hapa nitaka nikushirikishe.
Kuna jambo jipya?
Hapana, sio jipya lakini. Baba, nitaka nizungumzie kuhusu Max.